Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihati. Himdi na shukrani ni za Allah tabaraka wa taala, ambaye kwamba kwa uwezo wake mambo yaliyo mazuri hutimia. Kiuhakika ni furaha kubwa sana leo kwenye kurekodi video kama hii baada ya kuanza kwa jambo la kheri na Allah kutia taufiki yake jambo kama hilo kwenye kuwa. Tarehe fupi tu kidogo nikieleza, lakini kwenye video mutasikia zaidi kwa wale ambao kwamba wameyazungumza mambo kama haya. Lakini ni kwamba sehemu ya Kaloleni Giriamani kulikuwa na ndugu zetu Waislamu, akina baba na akina mama, wanawake na wanaume, waliokuwa wakisoma chini ya mti. Mnapowaona hapa walipo, wako chini ya mti, na mti huu mnauona, kwa lugha nyingine naweza nikasema ndilo darasa lao wanaposomeshwa masomo ya dini yao. Mvua ilikuwa ni yao na jua lilikuwa ni lao, lakini kwa kuwa wana hamu kutaka kuijua dini yao, wakawa wanaendelea kusoma. Walillahi alhamdu, wakaomba kwetu sisi Al-Yatim Project Group ili waweze kujengewa madarasa.
Tumeomba na tunaomba, tumetoa hichi kiwanja tumekitoa, twawaomba ikiwa mtatujengea mtakuwa mmetusaidia sana.
Mumesimama ndugu zetu wapenda kheri, kwa kila mmoja kwa kile alichokichangia, madarasa ikasimama, madarasa nzuri sana kama mnavyoiona katika video kama hiyo inayojulikana kama Madrasatu Mariam. Lakini vile vile baada ya madarasa kukamilika, walikuwa na uhaba wa choo, wakaomba kipatikane choo, wakasimama watoto na wajukuu wa mama ambaye kwamba ameenda mbele za haki na jina lake pia ni Mariam. Allah mama kama huyu ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia, na Mwenyezi Mungu ajalie kaburi lake miongoni wa mabustani ya peponi. Kiuhakika watoto wake na wajukuu wake walisimama kwenye kujenga choo. Isitoshe, hawa hawa wanaosoma katika madrasa walikuwa hawawezi kusoma, madrasa haina ceiling, wakaomba ipatikane ceiling. Watoto na wajukuu wa huyu mama Mariam waliweza kusimama kufanya ceiling. Leo madarasa imekamilika, leo madarasa imenawiri, leo madarasa imekuwa nzuri. Nitwasema ya kwamba Allah awabariki, Allah awalipe kila la kheri kwa kule kusimama kwenye kufanisha jambo kama hili. Lakini kuna mama amezungumza kwenye hiyo video, na ombeni tumsikilizeni kwa aliyoyazungumza. Mimi amenisikitisha na napanga vipi tawasaidia. Je, wewe? Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tiririring, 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 tirirara. Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu ruzetu wenye kutoa, nyoyo wape tabasamu, wazidi kugundukiwa na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa, na maisha yalotamu.
Ya kufanikiwa ihuishe aliyatimu izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Al-Yatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani, watatulie magumu uyanyoshe yawe sawa, afya zilotimamu ya Ilahi wape kuwa, imani zao zidumu wazidi.
Allahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na pia vile vile kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hapana shaka kwanza kuziregesha shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika hakuna anayepasa kushukuriwa zaidi zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na hayo, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuambia katika hadithi, man la yashkuru nnas la yashkuru Allah, asiyejifunza kushukuru watu basi hawezi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimefika wakati kwa hakika kuyatoa yale ambayo yako ndani ya nafsi zetu. Ikiwa hii timu niona hapa kina baba na kina mama, tunaweza tukasema ni robo ya wale wanafunzi ambao wanafaidika na jengo hili. Ikiwa sisi tumeanza katika mti ule kwenye mwembe chini ya mti tukisoma takribani mwaka mzima, lakini alhamdulillah kupitia Al-Yatim Project ambayo inaongozwa na Sheikh wetu Sheikh Muhammad Abdi Obo, wamekwenda mbio na wafadhili mashallah, mpaka tukaweza kujaliwa kupata jengo hili la madrasa ya watu wazima. Kazi si kule kujenga tu. Kazi ya kwanza kwa hakika inaanza kwa yule mwenye kupewa amana mpaka kuifikisha. Tunaweza tukasema kwa kinywa kipana kwamba watu sampuli hii ni watu kidogo sana, kwamba apewe amana na ifikishe kama inavyotakikana. Mwenye kutoa pesa hajui Chanagande, mwenye kutoa pesa hajui watu wa Chanagande, lakini mashallah aliyepewa kwa hakika alionyesha uaminifu na akatekeleza wajibu wake mashallah. Zaidi ni kumwombea dua na kuombea Al-Yatim iweze kupanda kupanda na kufanya makubwa zaidi ya haya. Na upande wa pili mashallah, tukiangalia kule tumepata choo alhamdulillah, imepigwa rangi mashallah, na aliyefanya juhudi ya kujengea choo kama kile naye Mwenyezi Mungu amlipe kheri fi dunia wal akhirah. Na bila kusahau sasa hivi Ramadhani nayo yatugodolea macho, yatuchungulia. Kwa hiyo tunaomba wahisani ambao wamefanya kheri hii ya kutujengea madrasa na choo pale na mashallah pia mradi wa tangi pale, wasichoke, waweze kutukumbuka sisi wazazi wa hapa ambao ni masikini, hali zetu ni ngumu, ambao wako takriban familia 180 katika sehemu hii. Kwa ujumla ukifanya hesabu ni takriban watu wazima 304 ambao wanapatikana katika sehemu hii inshallah. Kwa hiyo tunaomba inshallah Ramadhani inakuja mweze kuwakumbuka wazee wetu, kina baba, kina mama zetu inshallah, ambao baadhi yao pia ni miongoni mwa wajane wako ndani katika hawa watu wazima inshallah. Na tunasema jazakumullahu khairan fi dunya wal akhirah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah tampisha mzee wetu inshallah ambaye ndio chairman wa madrasa hii aweze kuzungumza maili matatu, kisha tupate hisia upande wa kina mama inshallah, tusikize wanasema nini nao inshallah. Karibu mzee wetu mzee Salim Kajoshi inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kusema kweli, hakika tunashukurani sana Tuna shukurani sana kwa madarasa yetu jinsi tulivyoanza. Tulikuwa tumeanza madarasa hii hali ya shida, kama vile mlivyosikia kwamba tulianza madarasa hii tukiwa kwenye shina la mti, lakini tumeshukuru sana kwa wenzetu Waislamu wenzetu ambao wamejitolea mpaka sisi tumefikia mahali hapa ambapo tuko na jengo ambalo twaingia ndani tukisoma ndani, mvua ikinyesha haitupati. Twashukuru sana. Na hii madarasa ni ya wazee. Angalieni katika hizi picha mnazoziona hapa, ni wazee watupu kabisa, na wamejitolea kutaka kujua dini ya Uislamu. Yeye ni Muislamu lakini ataka ajue dini yake, na wamejitolea wengi na wanasoma hapa, na hata wengi wameelewa kabisa dini yake, anayejua dini yake vizuri. Sisi tuna shukurani kubwa sana na nyinyi wafadhili ambao mmejitolea huko, ingaje hamjatuona sura, lakini jinsi mnavyotuona kwenye video, nashukuru sana na nawapa shukurani kubwa. Na kila aliyejitolea kutusaidia hapa tulipo, twamwombea Mwenyezi Mungu amzidishie mahali pake popote alipotoa kile alichotoa kututengezea sisi hapa, Mwenyezi Mungu amrudishie mara mbili yake. Tuna shukurani kubwa sana, na pia tunawaombea maisha marefu pamoja na familia zao, na tunawaombea wafunguliwe milango na Mwenyezi Mungu ya kuweza kupata kutusaidia wengineo ambao bado wangali hawana uwezo. Kwa hivyo tuna shukurani sana, hatutaongea mengi isipokuwa hali ilivyo mnaiona pia hali ilivyo, muwe tu mkitukumbuka pia na kutusaidia na hata futari inshallah. Kwa hivyo tunaomba sana na tumewashukuru sana, tunawaombea kila la kheri inshallah, na Mwenyezi Mungu awafungulie milango yenu ya baraka inshallah, na awape umri mrefu pamoja na familia zenu mlizonazo inshallah, na mzidi kutia nia ya kuzidi kutusaidia sisi na kutuongoza tuendelee mbele zaidi, ili na sisi huku nasi tuweze kuipata dini yetu, tujue dini yetu vizuri. Kwa hivyo sina mengi ya kuongea, nimeshukuru sana.
Basi
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
inshallah, baada ya kumsikia mzee wetu mashallah, kama alivyotueleza amekuwa wazi, tunampisha pia mama yetu ambaye pia ndio haswa ndio asili ya madrasa hii, ndio waanzilishi haswa, tukianza nao inshallah. Kwa hivyo tunataka nazungumze naye kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, mimi niliyesimama hapa nikiwa mmoja wao katika mwanakamati wa madrasa hii hapa. Tulianza madrasa hii mwaka juzi chini ya mwembe. Nadhani tulisoma mwaka mzima na kama miezi mitatu tukiwa chini ya mwembe. Jua mvua ilikuwa ikitunyeshea, lakini tulivumilia na kuendelea kusoma kwa sababu tulitaka kuelewa na kujua dini yetu. Hivyo basi tukaendelea kusoma mpaka kukatokea shehe mmoja aliyejiita Shehe Obo, akaja akatuona kisha akatuunganisha kwenu. Twamshukuru Shehe Obo kwa sababu alituletea neema. Neema hii iliyotoka kwenu tunashukuru kwa sababu tulijengewa madrasa. Saa hii tunasomea ndani ya madrasa, hatunyeshewi na mvua wala jua. Twashukuru, alhamdulillah. Allah awajazie hapa duniani na kesho akhira. Pili, kuna hii Ramadhani inakuja. Sisi wengine hatuna kazi, mabwana zetu hawana kazi, ni kubangaiza tu. Kwa hiyo hata saa hii mimi ninaongea, kula nilipeza juzi, nimefanya kusaidiwa na jirani. Hapa nilipo nasikia kisunzi kwa sababu ya njaa. Kwa hiyo tunaomba ifikapo mwezi wa Ramadhani, Shehe Obo uunganishe na hawa wafadhili waliotusaidia kutujenga hii madrasa, muweze kutusaidia na chakula, kwa sababu hatuna kitu, hatuna uwezo, sisi ni maskini.
Inshallah. Inshallah.
Kwa hayo machache tunashukuru, alhamdulillah.
Sana.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najina min kulli ma nakhaf bifadlika latif birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.